Subscribe Mwananchi Digital. Pakua application ya Libazon Tanzania sasa uweze kuuza na kununua bidhaa kwa gharama nafuu na kufikishiwa mzigo wako popote ulipo. Jiunge sasa. Libazon imerahisisha biashara mtandaoni. Habari na karibu katika Sura ya Tanzania leo siku ya 8 ya mwezi wa 4 mwaka 2020. Naitwa Innocent Mashauri. Mezani ipo taarifa kuhusu mamlaka ya mapato Tanzania. Wakati ikipitia mabadiliko makubwa ndani ya miaka mitano, mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG amesema ameshindwa kufikia malengo ya ukusanyaji mapato kwa kipindi hicho. Tangu Rais John Magufuli alipoingia madarakani mwishoni mwa mwaka 2015, amefanya mabadiliko ya makamishna wanne katika mamlaka hiyo ili kuboresha ukusanyaji wa mapato. Alianza kwa kumwondoa aliyekuwa kamishna Rished Bade na kumteua Dr. Philip Mpango ambaye kwa sasa ni waziri wa fedha na mipango. Alipomwondoa Mpango, alimteua Alfayo Kidata ambaye pia alimuondoa na kumteua Charles Kichere ambaye kwa sasa ndiye CAG na nafasi yake imechukuliwa na Dr. Edwin Mhede. Licha ya mabadiliko hayo na ya maofisa wengine wa ngazi tofauti, ripoti ya CAG ya hesabu zinazoishia Juni 30, 2019 imesema mwaka 2015-2016 pekee ndio TRA ilipitia makadirio kwa asilimia 0.13. Hata hivyo, alipoulizwa juu ya swala hilo, mkurugenzi wa huduma na elimu kwa mlipa kodi Richard Kayombo amesema hawezi kuongelea swala hilo kwa sasa kutokana na ripoti kuwa imewasilishwa bungeni. Ripoti hiyo imesema kuwa mwaka wa fedha 2018-2019 mamlaka ya mapato ilikusanya zaidi ya trilioni 15.74 dhidi ya malengo yaliyowekwa ya zaidi ya shilingi trilioni 18.29. Pia CAG ametaja upungufu wa rasilimali na wakaguzi wa kodi wenye weledi, akisema kumesababisha kuahirishwa kwa baadhi ya kaguzi za kikodi kulikosababishwa na ugumu wa miamala katika taarifa za walipa kodi husika, hasa katika makampuni ya kimataifa na ya mafuta. Sababu nyingine ni udhibiti usioridhisha katika kushughulikia mizigo inayoingia nchini kwa ajili ya matumizi ya ndani ya nchi na kwa ajili ya kusafirishwa kwenda nchi nyingine. Hospitali ya Taifa Muhimbili imesema mashine yake ya CT scan haifanyi kazi na wagonjwa wa dharura wanaohitaji huduma hiyo watapelekwa taasisi ya tiba ya mifupa na mishipa ya fahamu Muhimbili MOI na hospitali ya Mloganzila. Akizungumza na Mwananchi mapema Jumatano Aprili 8, 2020, mkuu wa kitengo cha mawasiliano katika hospitali hiyo Aminiel Aligaesha amesema mashine hiyo haifanyi kazi tangu Aprili 7, 2020, kubainisha kwa huduma zimesimama katika hospitali hiyo. Na waziri wa maliasili na utalii Dr. Hamisi Kigwangalla amewajibu wanaomsakama katika mitandao ya kijamii wakitaka wajibike baada ya ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali Tanzania kubaini matumizi ya bilioni 2.58 yaliyofanywa na wizara hiyo nje ya bajeti na kabla ya kupitishwa kwa bunge. Katika majibu yake katika mitandao wa kijamii wa Twitter, Dr. Kigwangalla amesema haogopi kutumbuliwa, kuwataka wahusika kusubiri muda mwafaka wa ripoti hiyo kujadiliwa bungeni ili kujua ukweli, na kusisitiza kuwa wakati ukaguzi huo unafanyika alikuwa amelazwa hospitali na anaamini timu ya wizara hiyo ilifuata utaratibu. Ripoti kuu ya mwaka kuhusu ukaguzi wa taarifa za fedha za serikali kuu kwa mwaka unaoishia Juni 30, 2019 ilieleza matumizi ya shilingi bilioni 2.58 yaliyofanywa na wizara hiyo nje ya bajeti na kabla ya kupitishwa na bunge. Fedha hizo zimetumika kufanikisha kampeni ya Urithi Festival Celebration na channel maalumu ya kutangaza vivutio vya utalii kinyume na utaratibu. Na tunakamilisha na mkutano wa 19 kikao cha 6, na haya ni makadirio ya bajeti ya TAMISEMI.
Kwa mfumo huu ambao umeibuka katika serikali ya awamu ya tano wa kuhakikisha inasigina katiba na sheria zake ni ishara mbaya sana katika kufikia lengo la kuwa na serikali za mitaa zenye nguvu. Tukumbuke kwamba toka mfumo wa vyama vingi uanze hapa nchini kuna halmashauri kama vile Karatu, Kigoma Ujiji, Bariadi, Moshi mjini, Musoma mjini, Tarime ambazo zilikuwa chini ya upinzani katika serikali za awamu za tatu na ya nne, lakini hatujawahi kusikia hiki kinachoitwa kuondolewa kwa wenyeviti wa halmashauri hizo eti kwa halmashauri hizo eti kwa matumizi mabaya ya ofisi, alafu wakurugenzi wakibaki salama.
Kwa ufupi, habari kwa kina zaidi, subscribe YouTube channel yetu, lakini tembelea website yetu ya www.mwananchi.co.tz. Innocent Mashauri, Sura ya Tanzania.
Subscribe Mwananchi Digital.